Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na kama ilivyo kawaida huwa tunakutana hapa ili kuweza kupeana update pamoja na vitu mbalimbali vinavyotokea hasa vya wasanii pamoja na watu mbalimbali ambao wanafahamika kwenye jamii na watu ambao unapenda kuwafuatilia muda mwingi. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ambao unapata taarifa zote kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kufanya ni kuweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa na uweze kujiunga na familia ambayo inahusiana na mambo ya burudani pamoja na story mbalimbali za mastaa kwa uhakika, lakini pia kwenye namna ambayo itakupa burudani na kukufanya uweze kufurahi zaidi. Kwa hiyo jiunge nasi Bongo Fasta. Na kama ilivyo kawaida, leo tumekutana kwenye video nyingine kwa sababu kuna brand new single imeweza kutoka kwa mkali Country Boy pamoja na Harmonize. Na video hii hapa ilikuwa inasubiriwa sana na watu, na Harmonize hatujajua kwa nini ameamua kuitoa usiku wa manane, kwa sababu mara nyingi huwa inatoka jioni, lakini leo wameamua kuitoa saa 6 usiku, saa 6:30 usiku ilikuwa kwenye mtandao wa YouTube. Na tuna kila sababu ya kuweza kuielezea kwa sababu ni nyimbo kali, lakini pia ni mara ya kwanza Country Boy anafanya kolabo pamoja na Harmonize. Na video hii hapa imeweza kutengenezwa audio na S2Kizzy ambaye ametengeneza ngoma kali kama Tetema na ngoma nyingi sana za Country Boy, lakini pia video imeweza kushutiwa na Zoom Production. Na lazima tukubali kwamba Zoom Production imekuwa ni moja kati ya production kubwa sana za video hapa nchini, kwa sababu wamekuwa wakifanya project kubwa sana. Hata ukitazama video za Diamond sasa hivi haendi nje tena kwenda kushuti kwa kina Campus, kwa kina nani, anashuti na hawa hawa Zoom Production chini ya producer Kenny. Lakini pia tukumbuke kwamba hii Zoom Production asilimia 50 anai-own Diamond au anamiliki Diamond, lakini pia asilimia 50 anaimiliki Harmonize. Kwa hiyo ni production ya Wasafi kabisa nyumbani. Kwa hiyo production hii imeweza kufanya ngoma kali sana za Harmonize, lakini pia za Diamond Platnumz. Na hii ni mara nyingine tena wameweza kufanya project kubwa sana ya Country Boy pamoja na Harmonize ambayo inaitwa Watoto. Na ukilitazama hili ni moja kati ya video kali sana ambalo unahitaji kulitazama, na kama bado hujaitazama unaweza kwenda kwenye account ya Harmonize ukaitazama. Kwa hiyo kuna vitu vingi mle ndani ambavyo vimeweza kuvutia sana. Kwanza jinsi ambavyo wameweza kuchange location, kulikuwa na location nyingi sana ambazo zimeweza kuchange na zote zikiwa indoor, nikimaanisha kwamba wameshutia ndani. Licha ya kuweza kushutia ndani, wameweza kujitahidi sana kuweza kubadilisha location, zimekuwa nyingi sana mpaka zimefikia idadi ya kuwa location kama 8 hivi. Tukianza na location ya kwanza ambapo ndio nyimbo inaanza pale, utakuta ni kama VIP fulani hivi, Country Boy amekaa na watoto wakali, lakini pia Harmonize amesimama kule kama ana perform hivi, ni kama kwenye yale maclub fulani ambao kunakuwa na chamber fulani ya VIP ya watu fulani ambao wanapata burudani zao kiustaarabu, lakini pia kwa usili. Lakini pia location nyingine ambayo imetumika ni kama location ya chumbani hivi ambayo Country Boy inaonekana amelala kitandani na yuko na mrembo na vitu kama hivyo, na wakafanya vitu fulani hivi, yani amejiachia sana Country Boy, ukitazama yuko na mrembo pale na vitu kama hivyo. Lakini pia location ya tatu ni location ambayo kama ni sehemu fulani, ni chumba fulani cheupe hivi ambapo wasichana wamejipanga na Harmonize ana perform, lakini pia inakuwa kama inamshuti Harmonize peke yake, inatembea kamera na kurudi, lakini warembo wakiwa wameshuka ukuta wakiwa wanaendelea kucheza, kwa sababu hii video inaitwa Watoto, kwa hiyo lazima wasichana watawale. Na nikumbushe kwamba kwenye video hii wanaume walioonekana ni watatu tu, lakini wasichana wameonekana zaidi ya watano. Lakini pia location ya nne ni ile ambayo kuna nyasi nyasi fulani na Harmonize ameshika kama bomba la kumwagilia nyasi hivi, huku mrembo akiwa anacheza wakiwa wamevaa nguo za njano, na ni moja kati ya location kali sana ambayo imeweza kutengeneza kiustadi zaidi. Lakini pia location ya tano ni location ambayo kuna room jekundu hivi ambalo lina kama simu ile ya kusimama hivi. Country Boy alikuwa kama anasimama anaongea na simu hivi, ikawa ni bonge moja la shot ambalo wameweza kulipata kwenye video hii hapa. Lakini location nyingine ambayo imeweza kuvutia zaidi ni ile location ya vioo, na nikukumbushe kwamba location ya vioo ni moja kati ya location ngumu sana kuweza kushoot, kwa sababu mnaweza mkajikuta mmekaa kwenye engo ambayo cameraman pamoja na crew nzima wakawa wanaonekana kwenye video. Kwa hiyo director Kenny ameweza kufanya kitu kikali sana kwa kuweza kuonyesha ufundi wa kuweza kukaa kwenye engo ambayo hataonekana kwenye vioo ambavyo msanii ameweza kusimama kule. Kwa hiyo ukiweza kutazama pale kuna vioo vingi ambavyo vinamuonyesha taswira mbalimbali za Harmonize, lakini hata ukiangalia kwa ukaribu huwezi ukaona picha ya mtu ambaye yuko kwenye crew au director au mtu ambaye ameshika kamera na vitu kama hivyo, huwezi ukaona. Na hii inaonyesha jinsi gani Zoom Production walijipanga na wakaweza kufanya kitu hicho kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hiyo ni bonge moja la video ambalo limetoka hivi sasa na unahitaji sana kulitazama. Lakini kuna vitu inabidi tuviongee pia. Video hii hapa ni kweli inaitwa Watoto na kama inavyoongelewa, lakini ukiweza kuwatazama mle watoto walivyojiachia, yani kiukweli unaweza ukapagawa sana, kwa sababu ni wasichana ambao ni warembo sana, lakini pia wamejiachia na mavazi yao kama unavyoona. Lakini pia ukija kwenye location ile ya kitandani ambapo Country Boy amelala na mwanamke, yani wamejiachia kiasi kwamba inaweza kaleta matatizo, maybe wanaweza kaitazama na wanaweza akatoa neno lolote, kwa sababu ni scene fulani hivi ya kikubwa hivi. Na hata ambapo wana change location ambapo Country Boy na mwanamke wanatoka kwenye location ya kitandani wanaingia kwenye room nyingine, kama alimbambia fulani hivi kwenye style ambayo ukiangalia sana unaweza usiione, lakini ukizoom Kwa sisi tunaotazama vizuri na kuchambua tunaona kwamba kuna kitu fulani amekifanya pale. Lakini pia ukitazama warembo ambao walikuwa wanacheza nini, wanachezesha makalio pale Harmonize anaposema makalio, warembo wanachezesha sana makalio kama wana track hivi, kama ni yani, unajua ni sehemu fulani ambayo imekaa, kwa sababu kuna mrembo mwingine alikuwa amesimama kwenye mti kama stripper fulani hivi, kwa hiyo ilimbidi aweze kutikisa makalio kama ambavyo inaimbwa kwenye nyimbo. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo imekaa kikubwa sana na imekaa kwa ajili ya club hivi na imekaa kwa ajili ya ukisikiliza mwenyewe una enjoy, lakini kuna vitu kama hivyo kwenye video ambavyo vinaweza vikaleta matatizo endapo kutakuwa na ukabaila au kutakuwa na umwinyi fulani hivi unaotokea kwenye video pamoja na sehemu mbalimbali katika kubana mambo ya sanaa. Kwa hiyo video hii hapa unaweza kaitazama kwenye akaunti ya Harmonize, lakini kabla ya kuweza kuitoa nyimbo hii hapa mchana, Harmonize aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwajulisha watu kwamba saa 6 kamili za usiku ataweza kutoa nyimbo mpya, na aliweza kuandika new video midnight, akaandika muda ambao ni saa 6 kamili za usiku. Lakini hata ilivyofika saa 6 kamili za usiku watu walikuwa wanaisubiria, lakini video hiyo haikuweza kutoka, na baadaye Harmonize akaweza kuposti tena akaandika we about two speakers, akaweka saa 6:30. Kwa hiyo ilionekana kama ni muda ulisogezwa mbele hivi, na video ikaweza kutoka saa 6 kamili za usiku siku ya tarehe 21, ikiwa imeshafika siku tarehe 21 June 2019. Lakini pia Harmonize ameachia hili goma, lakini bado ana msala wa kuweza kujibu kwa Sara, kwa sababu kulitokea skendo kwamba Harmonize ameweza kupata mtoto nje na zikawa zimeongelewa na Mange Kimambi akawa ameziongelea kwenye ukurasa wake wa Instagram na vitu kama hivyo, lakini Harmonize mwenyewe hakuwa ameziongelea wala Sara hakuwa ameongelea. Lakini siku ya leo kumetokea kitu ambacho imebidi Sara mwenyewe aweze kumhoji Harmonize ili aweze kupata ufafanuzi zaidi, kwa sababu aliweza kuposti akaunti ambayo ilikuwa imemposti mtoto, ambayo akaunti hii hapa inaitwa Heaven Kahali, na kwenye akaunti hii hapa kwenye bio waliweza kuandika a Princess Heaven Abdul Kahali, lakini pia wakaandika Tanzanian Little Princess, lakini wakaandika Mom Ashanti Dad Harmonize, na kitu kama hicho kimeweza kuwafanya watu waweze kushtuka kwamba huyu ndo mtoto wa Harmonize aliyekuwa anazungumziwa au vipi. Kwa hiyo Sara akaamua kuweza kuiposti akaunti hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaandika caption, akaandika my love you need to tell me something about it, akamtagi Harmonize huku akiwa anacheka hivi akimaanisha mpenzi wangu inabidi unieleze kitu au inabidi uniambie kitu kuhusu hili kwa sababu inaonekana linamchanganya sana. Alikuwa anataka maelezo kwa Harmonize aweze kumueleza kwamba huyo ni nani na hiyo account ni ya nani, je, huyo ni mtoto kweli ambaye alikuwa anasema au vipi? Lakini inaonekana kama hapa ameweza kuposti akiwa ameweka emoji za kucheka, kwa hiyo watu wanahisi kama ni utani, lakini watu wengine wanasema kwamba inawezekana Sara anajifanya kama anatania, lakini yuko serious kwamba anataka majibu kuhusiana na mtoto huyu hapa wa Harmonize. Kwa hiyo unaweza kaenda kwenye account ya Harmonize ya YouTube ukaweza kuitazama nyimbo hii hapa. Lakini by the way, hii nyimbo sio ya Harmonize, ni nyimbo ya Country Boy, na hii imekuwa ni kawaida kwamba watu wanaofanya collab na Harmonize nyimbo zao zimekuwa zikikaa kwenye channel ya YouTube ya Harmonize, na hii inaonekana kwamba account hiyo ina fan base kubwa, kwa hiyo ni rahisi sana kwa watu kuiona kwenye sehemu mbalimbali na kupata views wengi wa kutosha na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kama hujaitazama nenda kaitazame, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kwamba goma hili umelionaje? Mimi nimeliona kali, sijui kwako umelionaje. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe Bongo Fasta.